Nataka niwape elimu kidogo ya vita vya kiroho. Wangapi wamekuja leo kupambana? Nataka akili yako ikae kivita vita. Mwambie mwenzako tuko vitani mura. Niwekee andiko linalosema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, katika Efeso. Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. So nataka tufahamu mambo kadhaa kwenye vita au misingi muhimu sana tunapopambana vita. La sivyo unaweza kujikuta unapambana kinyume na maelekezo ya Mungu na Mungu asio upande wako. Jambo unalotakiwa kufahamu la kwanza katika vita vya kiroho, vita vya kiroho majibu yake au madhihirisho yake yanaweza kuonekana mwilini, lakini havifanywi mwilini. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 12, maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Now, sasa pale mwishoni ndo kuna point yangu kubwa. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Neno ulimwengu wa roho inatupa tafsiri kwamba kuna ulimwengu wa roho au wa kiroho, alafu kuna ulimwengu wa kimwili. Kuna ulimwengu wa kiroho au wa roho, alafu kuna ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kimwili ni upi? Ulimwengu wa kimwili ndio huu ambao unaweza ukaona kwa macho haya, ukaona milima, ukaona watu, kwa mfano unaona magari, ukagusa, unaweza ukanusa vitu vya nje. Huo ni ulimwengu wa kimwili. Sasa kuna kitu hapa ambacho kinahitaji mafundisho ya kina, mnisikiliza na nitajitahidi kufafanua. Anasema kupambana kwetu sisi. Kwa mfano, ninafahamu yule pale ni mchawi. Labda niseme nafahamu jirani ni mchawi. Unajua kuna mtu mchawi hahitaji ufunuo. Yeye unajua kabisa mchawi. Vitendo anavyovifanya, kafara anazofanya, vitu anavyovifanya, waganga anaowaleta, unajua kabisa mchawi. So sitakiwi kwenda physically, kwanza naye physically. Biblia inachotaka kuzungumza pale ni kwamba ule uchawi wake haujaanzia mwilini ulipouona wewe. No. Nataka mnielewe. Unapoona mchawi amekuja kufanya vitu nje, hajaanzia nje. Sasa wewe ukitaka kuanza naye nje, nao umepoteza kila kitu. Kwa sababu huyu unaenda kuanza naye nje, yeye hajaanza nje. Kwamba umekuta watu wamerusha mayai ya kichawi, au umekuta wamevunja nazi. Wao kabla ya kuvunja nazi, nazi ni mwilini. Yale mayai, sio kwamba watu wanafikiri mchawi hafanyi vitu mwilini, anafanya vitu mwilini. Lakini Biblia inachotaka kuzungumza hapa, mapambano unapoyaanza. Ndio Biblia inasema kupambana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake hutakiwi kuanza kwenye damu na nyama. Ukianza kureact kwa kile ulichokiona kwenye damu na nyama, unatakiwa ujue huyu kabla hajafanya hakuanzia hapa. Wao wanaanza katika ulimwengu wa roho. Wanafanya mambo yanayoitwa kwa mfano manuizo, yani enchantments. Wanazungumza maneno ya ajabu, wanafanya vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Wanaita majina, wanatoa laana, wanafunga, wanamfunga mtu, wanafanya vitu vya ajabu. Wanapomaliza ulimwengu wa roho, ndipo wanatokea ulimwengu wa mwili. Sasa wanapewa masharti au maelekezo. Sasa nenda urushe huu unga kwenye mlango wake. Wewe unauona unga afu unamfuata jirani, kwa nini umeweka unga? That's a big mistake. Ndio Biblia inajaribu kutuambia hapo kwamba mnapopambana msianze na damu na nyama. No, nendeni katika ulimwengu wa roho kwanza. Hapa tulipokuja tumekuja kudili ulimwengu wa roho. Narudi huko. Tukishadili kwenye ulimwengu wa roho hapa, ndipo nitakwambia sasa nenda physical. Na sasa nataka nikupe elimu tofauti ambayo watu hawajui. Haimaanishi tunapambana ulimwengu wa roho tunanyamaza. No, tuna act physically. Lakini andiko hili nataka kukuambia unaanzia wapi. Sio kuna mtu anamconfront mchawi afu ndo anaenda kuomba baadaye. Umekosea kanuni. Kanuni inasema unaanza ulimwengu wa roho. Asema unajua mtu anaongea, mtu hatakiwa mchawi usimwambie chochote. Wow. Paulo alifanyaje kwa yule mchawi Elima? Paulo alifanyaje? Matendo ya Mitume sura ya 13. Tokea hapo. Maandiko yanasema yule Elima mchawi. Let me show you something.
Nikuonyeshe kitu? Now, nenda Matendo ya Mitume sura 13 tuanzie mstari wa kwanza na wa pili, alafu baadaye tutaruka kuanzia wa 6. Uone jinsi wachawi wanavyoshughulikiwa. Tunaanza na wachawi ulimwengu wa roho, yani maombi, alafu tunawafuata physically. Hii nadhani ndio mlikuwa mjui. Haimaanishi kwamba watu wanaposoma andiko kupambana kwetu sijui ya damu na nyama, wanasema no no no, mtu atakifanya ujinga wake usimguse, sisi hatupambani kimwili. Wewe, let me show you. Matendo ya Mitume 13, anza mstari wa kwanza. Angalia, angalia. Na huko Antiochia, na huko ECG the Jesus Nation Makongo juu. Na huko Antiochia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu wanatajwa. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Hao ndio walimu na nini na manabii. Mstari wa pili, walikuwa wanafanya nini? Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga. Watu wengi mnafungaga hata mjui kwa nini mnafunga. Na hao walipokuwa wakimfanyia ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Nao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Ibada na kufunga. Walikuwa wamefunga, sio? Na wauliza, walikuwa wamefunga. Walipomaliza walitakiwa watoke. Kufunga ni spiritual au nini? Kufunga ni spiritual activity, japo inahusisha mwili, lakini unachokuwa unakifanya by that time it's spiritual. Sasa walikuwa wana spiritual activity ya kwanza. Walipokuwa na hiyo spiritual activity wakaenda kazini. Kwa lugha nyingine kwenye uwanja wa mapambano, mstari wa 6, angalia. Angalia mstari wa 6 kilichotokea. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Hawa watu waliotoka wapi? Hawa watu waliotoka wapi? Kufunga na kuomba. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Huyu mchawi walimuona rohoni, physically. Physically now. Nataka nikwambie, ukitoka hapa, utakapomwona mshirikina pale ofisini, I will tell you what you are supposed to do. Hakuna issue, oh, unajua sisi vita vyetu ni vya rohoni, tushamaliza. Sasa tuje mwilini. Mwilini tuna kazi ya kufanya. Hili ndio kitu Wakristo wengi hawajui. Wamedanganywa kwamba wameambiwa, wamekaririshwa kwamba vita vyetu ni vya rohoni, kwa hiyo mchawi anakuja anamchezea. Kuna namna ya kufanya akija mwilini. Cha msingi ni hiki, tuwe tumeanzia wapi? Rohoni. Weka andiko. Maandiko yanasema wakamuona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Usisahau neno mchawi. Wakafanyaje? Jamani, Mungu akikufunulia ukamuona mshirikina. So namwachia Mungu. Unamwachia Mungu. Mstari unaofuata, ngoja tuone. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo. Imagine watu wengi wanafikiria akishafunga, akishaomba, wachawi hawaji. Nani kudanganya? Hao watu wametoka kufunga na ulikuwa ni mfungo, sio waumini wa kawaida, ni mitume, I mean ni manabii na walimu wa neno la Mungu. Meaning walikuwa wanafunga, walimu wanachambua neno, manabii wanasema wameona nini. Ulikuwa ni mfungo very powerful, lakini imagine mtu wa kwanza uliokutana naye baada ya mfungo, mchawi. Mimi najua kanuni za kufunga. Kila nikifunga anytime nategemea mchawi muda wote. Na lazima, hakuna mfungo nisha kufunga hawajatuma mchawi, haupo. Wewe hakutumii kwa sababu ulikuwa unalala, kwa ombi. So there is no power hata wachawi wakisema wakafanye nini. But mfungo wenye effect bila kukutana na mchawi haupo. Kauliza Yesu alipofunga siku 40 mlimani, kitu gani kilitokea pale? Wewe kwa nini hakutokei? You are powerless. Kwa sababu wanakuja kuzima ile nguvu. Now, angalia. Tuendelee. Na mtu huyo alikuwa pamoja na liwali aitwaye Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Alikuwepo liwali. Ukisoma baadhi ya versions kama utapata, huyu liwali anaitwa deputy of the country. Kwa mfano ukija nchini kwetu, Biblia ikasema deputy of the country ni nani? Makamu wa rais. So maandiko yanasema huyu mchawi alikuwa na makamu wa rais. Lakini makamu wa rais hajui kama ni mchawi. Anajua ni motivational speaker. Ni mtu wa kumtia moyo, anamotivate. Ni chawa wa kisiasa. Kumbe the guy is a witch. The Bible says in King James Version, Which was the deputy of the country, Sergius Paulus. Ni deputy of the country, ni makamu wa rais kwa vyeo vya nchi yetu. Biblia inasema huyo mtu aliyekuwa anaitwa nani? Simeon mchawi au Elima mchawi, alikuwa pamoja na nani? Alikuwa na makamu wa rais. Sasa Paulo ametoka kwenye maombi kufunga akiwa na Barnaba, anamkuta mchawi yuko na makamu wa rais. Na hilo eneo walikuwa wanatakiwa wapate msaada wa makamu wa rais. Eneo wanatakiwa wapate msaada, mchawi ashatangulia. Lile eneo ambalo utakiwa bosi wako akupe cheo, mchawi ashatangulia. Lile eneo ambalo mwanaume yule anatakiwa kuoe, uchawi ushatangulia. Naongea na watu waliolala hapa. Hawa watu wanaenda kuhubiri, mmelala sana huku. Amkeni, nitakaa sana huko sasa. Amkeni, wamelala bado. Amkeni kama hawa, kama hawa. Imagine Paulo na Barnaba wanatakiwa kapate msaada, wanamtafuta huyu deputy of the country kwa sababu wameingia pale, wanahitaji vibali, wanahitaji kuhubiri eneo, alafu guess nani kawatangulia? Mchawi. Lakini kitu kimoja tu kiliwapa backup. Before they visited the deputy of the country, they were in prayer and fasting. Manake walianza kudili na ule uchawi katika ulimwengu wa roho. Hata ukikutana nao na shida, usiogope kitu unachokutana nacho kama ulianzia kwenye maombi. You get it, you get it now. Usiogope maneno utakayoambiwa kama vita yako ulianzia kwenye maombi. Usiogope vitisho utakavyopewa kama vita yako ulianzia kwenye maombi. Usiogope umbea utakaousema kama ulianzia kwenye maombi. Usiogope visingizio utakavyovifanya kama ulianzia kwenye maombi. Am I speaking to somebody? Kwa watu wengi mnaendaga maeneo ambayo tayari uchawi ushatangulia. Na tuone anachokifanya. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri jina lake, akashindana nao. Wow. Akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Unaenda kwenye interview, alafu uchawi ushatangulia. Biblia inasema uchawi ukishatangulia unawatia nia wale watu wakukatae. Unasema hii kazi ilikuwa yangu kabisa. Aha. Biblia inasema yule mchawi akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Aha. Lakini Sauli ambaye jina lake la pili ndio Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Hey, haya sio macho ya rohoni, ni macho kwa macho, ana kwa ana. Kaa! Mkazie mwenzako macho hapo. Sijasema mlembulie, mkazie. Ulisha andiko. Lakini Sauli ambaye jina lake la pili akiitwa Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Mstari wa 10 akasemaje? Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, hauachi kupotoa njia za Bwana zilizonyooka. Muulize swali yule mchawi, kwa nini uko hapa? Kwa nini unakuja kwenye biashara yangu? Why uko kwenye ndoa yangu? Kwa nini umemfuata mwanangu? Kwa nini umemfuata mke wangu? Kwa nini umemfuata mume wangu? Kwa nini? Sio kwanza kutetemeka. Kinachowafanya mtetemeke, hamkuanzia rohoni. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Tafsiri yake nimewapa. Sio kwamba hautakutana na vita vya damu na nyama. Nitakuonyesha andiko jingine. Unajua, I don't know mnasomaje Biblia, msikalili. Vita vyetu sio vya damu na nyama. No, vita vya damu vipo. Ila andiko ile tuambie unatakiwa uanzie katika ulimwengu wa roho. Nitakuonyesha mahali ambapo maandiko yanasema Paulo alikutana, utanitafutia andiko hilo baadaye. Paulo, Biblia inasema nalipambana na hayawani kwa njia ya mwili, not spiritual. Paulo alikutana na wanyama, yani wachawi ambao wamegeuka Efeso. Efeso ni noma. Alikutana na wachawi waliogeuka wakawa na sura za wanyama. Biblia inasema hawakupambana naye rohoni, walipambana naye mwilini. Yani walikuja kumuuma. Anaona ni wanyama lakini akasema no, no, sio wanyama. Walikuja kama beast lakini ni wachawi. Msipojua mambo, pepo mchawi anaweza kumuingia mbwa akakung'ata. Ile ni vita ipi? Ile ni mwilini sasa. Haujang'ata rohoni. Wanaong'ata rohoni ni wale bado wanang'ata kwenye ndoto. So msikalili andiko, vita vyetu sio damu na nyama. No, no, listen. Andiko linataka kutuambia tunatakiwa tuanzie wapi? Kwa sababu hata yule kabla hajamtuma mbwa alienda akaongea rohoni. Wakatengeneza uchawi rohoni. Kwenye vyoo vyao wakamuita mbwa. Wakampulizia ule uchawi, afu mbwa anakuja kukung'ata. Unashangaa kidonda kiponi. Mwingine mdudu.
Sio kumwambia mtu mmoja ameng'atwa, anasema ulikuja mdudu tu. Nikamwambia wakikupima wanaona, anasema hawaoni kitu, ila anazidi kuvimba na usaha unatoka. Unafikiri mdudu alikuja tu hivi? Yule mdudu walitengeneza, walianza kumpulizia rohoni. Kwa wenzetu wanajua kanuni za vita, wanaanzia rohoni. Wewe unaanzia mwilini, alafu ndo unakuja rohoni. Na utaniwekea andiko baadaye, anasema ikiwa nalipambana na hayawani kwa njia ya mwili baadaye. Na utaniwekea baadaye, turudi kule. Okay, my God. Rudi kule kwenye andiko letu. Lakini Sauli ambaye ndio Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akafanyaje? Akasema, akasemaje? Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, wachi kupotoa njia za Bwana zilizonyooka. 11, adhabu ikafata. Basi angalia mkono wa Bwana uko juu yako na utakuwa kipofu. Piga kelele wapofushwe. So mimi nitoka kwenye prayer, nikutana na mchawi pale mbele. Unafikiri namwachia Bwana? Nanyosha mkono kumwambia, hey, wewe mchawi. Tatizo hamtumii mamlaka mlionayo. Ningemfuata yule jirani. Wewe kila siku unahamika, jirani mchawi, what have you done? Are you sure he's a witch? Yes. Have you prayed? Yes. Una nguvu za Mungu? Umejaa roho. Face him. Ibada ya leo nimewaita hapa. Ibada ya leo nimewaiteni hapa. Mtakaporudi kule kwenye majumba yenu, mnaenda kupambana kimwili, sio kiroho. Sio kiroho. Kiroho tunapambana hapa. Kimwili maana yake nini? Mnaenda kufanya vitendo vya kimwili. Na ndio maana nimewambia mje na maji, nitawaambia mkapeleke ya maji sasa. Hayo maji mnapeleka kiroho. Na wauliza, haya maji mnapeleka kiroho? No, no, kimwili. So Paulo alikuwa na mfungo, mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume 13. Ulipofika mstari wa 6, mchawi akaja. Ulipofika mstari wa 10, Paulo akamuuliza maswali mchawi. Wa 11 akamwadhibu. That is it. Kwa sababu unapokuwa busy kwenye ulimwengu wa roho, shetani anatangulia mbele kimwili. Na mtakutana na vita kimwili. Sometimes kuna mtu atakuletea bugu the one day wake up, mwambie you umefanya mambo muda wa kutosha. That woman ni Jumapili aliniambia kuna mtu anafanya ABCD kazini. Nilimwambia simple, andika jina lake chana chana. Asubuhi kafukuzwa kazi Jumatatu. Wangapi mlikuja juma ngapi hapa kwenye one on one? Ilikuwa lini? Jumatano. Yule mama alishuhudia. Wangapi mlikuwepo? Kwanza niulize swali. Wangapi waliona unabii wa yule mama Jumapili? Jumatano wangapi walisikia ushuhuda wake? Jumapili kaleta jina la mtu anayemsumbua. Tena amesema amemsumbua zaidi ya miaka mingapi? Nikamwambia andika jina chana. Jumatatu, yani siku moja baada, jamaa kaondolewa kazini. Unaye anayekusumbua unipe leo. Nimuondoe koromeo. Hujui nimetoka wapi. Mtu mstari wa kwanza au manabii na walimu. Imagine manabii na walimu wanafunga. Walimu wanachambua mstari kwa mstari, neno kwa neno, nukta kwa nukta. Manabii wanasema nimeona. Alafu shetani bado anawafuata watu kama hao. Wewe ni nani usifuatwe? Yaani wanatoka kwenye chumba wamejaa. Biblia inasema mtu wa kwanza kukutana naye ni mchawi. Tena yuko na kiongozi wa nchi. Anamwambia mnataka kuongea na kiongozi wa nchi? No, huwezi kuongea naye. Unataka kuchukua huu mgodi? No, huwezi. Unataka kuuza, unataka kupata visa? Huwezi pata. Sasa Paulo alikuwa anapambana vita si tu rohoni, watu wengine wanasema rohoni, hadi mwilini. Angalia, twende kwa Korinto. Paulo alienda kwa Korinto akawapa story, akasema jamani, nyie wa Korinto, kule Efeso noma. Sio kama mnaelewa. Yaani Paulo yuko kwa Wakorinto anawapa story ya wapi? Anasema Efeso ni kukutana na vita mwilini. Angalia, ikiwa ni kwa jinsi ya kibinadamu, neno kibinadamu maana yake mwilini, sio rohoni. Ikiwa ni kwa jinsi ya kibinadamu, nalipigana na hayawani wakali kule Efeso. Hivi physically wale kumfuata hivi. Neno hayawani ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza maana yake beast, maana yake wanyama pori au wanyama mwitu. Watu wengine sio wanafikiria hayawani ni nini.
Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali huko Efeso. Tena Biblia haisemi hayawani tu, wakali. Maana yake wana meno, wana kucha, wanakuja kumuua Paulo. Paulo akasema nikapigana nao physically, sio rohoni. Now niwekee Biblia ya Kiingereza ina tafsiri neno hayawani pale. One day unakwambia utakaa hivi inakuja kitu ti. Kuna mtu mmoja anasema aliingiliwa na nyuki. Tap! Akawa kiziwi sangu siku hiyo. Unafikiri nyuki alikuja rohoni? In form of human point of view, I fought with wild beasts in Ephesus. So ni beasts, yani wanyama pori au wanyama. Anasema alipigana nao in human form, kwa jinsi ya kibinadamu, physically. Imagine Paulo anatembea hivi pa wanyama pori hao. Na unaweza kuona ni wanyama. Mimi nishafundisha roho inaitwa roho za wanyama YouTube, unaweza kwenda ukaangalia. Hao wanyama wazungu hapa ni wachawi. Wamepambana, Paulo amechoka. Na unajua Paulo kule ndiye alipambana kwa sababu alikuwa anapambana na Mungu anaitwa Mungu Artemi. Yasema siku moja wakamburuta Paulo physically, so spiritually. Barabarani hivi wanamkwangua ngozi. Wakafikia amekufa, wakamtupa polini. Maandiko yanasema wanafunzi wake wakati wanamzunguka kaamka. Hawakumburuta spiritually, walimburuta physically. Sasa kama mnafikiri mnapambana tu rohoni, mmedanganyika. Ila Biblia inaposema katika Efeso vita vyetu si juu ya damu na nyama, simply inamaanisha tunatakiwa tuanzie wapi? Rohoni. Ila haimaanishi kwamba physically utakutana na vita. Vipo. Sasa nimewaiteni hapa, baada ya ibada ya leo nitawatuma mwende majumbani mwenu physically, maofisini physically, wanaosoma mashuleni, vioni physically. Maana yake kwa lugha nyingine physically kuna kitu unatakiwa na ufanye. Mchawi aishi kutengeneza mambo rohoni. Ataenda kuzimu, ataenda wapi, atatengeneza vitu vyake kiroho, lakini atakuja kuvidhihirisha wapi? Ndio maana anaambiwa nenda njia panda, fanya hivi. Wewe baada ya kuomba rohoni huwa unafanyaje? Hapo ndo mnafeli. Unaomba rohoni afu unanyamaza. Wachawi wanawashindia hapo, very simple. Wenyewe wanatengeneza vitu rohoni, alafu wanakuja kuvidhihirisha physically. Simply rohoni unakuwa umefuata power, nguvu, hekima, maelekezo, lakini matendo yake unaenda kutenda physically. So unaniambia naombea hapa afu ofisini. Listen guys, hata ofisini unatakiwa kuna kitu ufanye pale. Sio spiritually, physically now. Are you ready? You know, mkono sema kwa jina la Yesu. Nimekuja kukusanya nguvu hapa. Na nikitoka mahali hapa kimwili kabisa nitadhihirisha hii nguvu ifanye kazi katika maeneo unayoishi. Katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu amen. Na uchukua maji, tunaenda kazi. Sasa tutakachokifanya hapa ndio kinaitwa ulimwengu wa roho. Maana yake nitaachia nguvu isiyoonekana iingie kwenye nini? Hiyo ndio inaitwa vita ulimwengu wa roho. Ile utakavyoenda kuyatumia maji wewe, sio rohoni, physically. Mnaelewa? Lakini kile nitakachokiachia kiingie ndani ya maji yako hakishikiki wala hakionekani. Ila wewe ukienda nayo masuve, utaona wengine mtakavyouza sasa. Sina wafanyabiashara huko. Utaona mtakavyotengeneza faida. Utaona kwenye interview utakavyokubalika sasa. Utaona baadhi ya watu watakavyo, ukiona unaenda na maji ofisini, ghafla mtu anafura, usimkimbie, mshike mkono kabisa, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hey, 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 hey. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie umeamkaje? Aitikie asitikie. Make sure unamkamata mkono, mwambie unaendeleaje. Kuna moto utauachia ndani mwake, utamfuata mtu huyu. Somebody shout fire! Usikimbie, mnakosea. Imagine Paulo na Barnaba wanamkuta yule mchawi alafu anakimbia. Ili aendelee kutawala makamu wa rais. Aendelee kumloga makamu wa rais. Unakimbia uchawi, unakimbia ofisi, unahama eneo. Unahama why? Na ngoja nikupe andiko. Andiko letu katika Isaya. Ha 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 ha. Isaya 59, andiko ni moja tu. Isaya 59 19 mpaka 20. No, soma vizuri, nataka uelewe. Kutoka wapi? Wafanyeje? Watafanyeje? Wewe unakaaje na mtu akuogope? Do you know nyinyi hamjaokoka vizuri au mmeokoka? People must fear you. Either kuita Freemason haijalishi, either kuita mganga haijalishi, but what I want, people must fear me. Hayo majina watakayonipa watajua wenyewe, kwa sababu wananipa jina kulingana na kile wanachokiamini kinaogopesha. Ni ufahamu wao. But ninachojua ni Yesu aliye ndani mwangu.
Watu wasikuangalia kama mtu wa kawaida. You are not a normal human being. Pia sema basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi. Unakaa na watu they don't fear your God. Yaani hawaogopi kwamba huyu jamaa akisema kitu kinatupata. Hawana kuona tu mtu wa kawaida. Hii hali ukifikia Ukristo wa namna hii ni hatari. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja. Bwana anakujaje? Ona Mungu anavyowafuata sasa. Aha. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao. Maji hayo. Wamelala kama kawaida yao. Bwana anakujaje? Bwana anakujaje? Kama mkondo wa mto ufurikao uendeshao kwa pumzi ya Bwana. Simple. Neno atakuja inatoa tafsiri gani? Atawafuata. Jamani, kupitia maji tunawafuata. Kinachotakiwa katika maji ni nini? Itikia ni nini? Pumzi ya nani? Hiyo ndio inaitwa vita ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu hiyo pumzi haionekani. So ndio inachotakiwa simple. Pumzi ingie kwenye maji yako. Funua maji yako. Au maji sio ya kunywa. Mlipata ibada mbili. Mmoja aliendesha Pastor Rufina, mmoja aliendesha mimi mwenyewe ya kunywa maji. Haya sio ya kunywa. Na sitaki mtu yote anywe maji. Kama una kiu, sikiliza sasa na wewe usije ukatufia hapa. Sijakwambia maji ni ya kunywa, haya maji ni ya kuua. Kwa hiyo kinywa unakufa. Usicheze ujinga hapa. Mwingine akitoka hapa anampa mtoto, shauri yako. Haya maji sio ya kunywa, haya maji tunaweka sumu ya kuangamiza maadui. So wewe ukiamua kunywa, shauri yako. Kama unafikiri na kudanganya, chukua maji kidogo. Kama kuna mapaka paka yanakuja pale, mambwa mbwa, tega maji yanywe. Kama ni ya kichawi uone, utakuta amelala hivi. Tunachotakiwa kuweka pale ni pumzi karabahato. Peruko pakataya, pera katakato, peko pakatuya, sheke pakataya mahata, rakaya, paya matoko prakatos. Pumzi ingia kwenye maji hayo. Rudisha andiko langu. Simple like that. Yasema basi wataliogopa jina la Bwana toka moyo. Kama ulikuwa unaishi na watu ambao hawajawahi kutetemeka kwa ajili yako, wataona kuanzia leo. Basi wataliogopa jina la Bwana toka mawio ya magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja. Maana yeye atakuja, maana atawafuata. Maana yeye atakuja. Anakujaje? Kama mkondo wa mto. Neno ukishasema mto maana yake maji. Kama mkondo wa maji. Maji gani? Yafurikayo. Neno kufurika maana yake hayaji taratibu. Maana yake kama Mungu anawapiga, anawapiga kwa mafuriko. Kwa nini? Ule mkondo wa Bwana unaendeshwa na nini? Na pumzi. Inua mkono wako. Baba, kila chupa iliyofunguliwa, make sure kila chupa imefunguliwa. Hayo ni maji. Na watu nimewapa neno lako la imani kwamba tunaanzia rohoni, lakini tuna act katika mwili. Hawa wamechukua tendo la imani la mwili. Haya maji, wengine wana nguvu za giza katika vyumba vyao. Wengine wanaishi na vitu vya ajabu kwenye vitanda vyao. Wengine wanakutana na vitu vya ajabu kwenye maeneo yao ya kazi. Wengine vitu vya ajabu kwenye maofisi yao. Wengine hata vitu vya ajabu wamewekea kwenye nguo zao. Haijalishi ni wapi, lakini kila itakapoelekea maji haya, kila itakapoelekea maji haya, lengo letu ni moja: wafurikishwe na wagarikishwe, wafurikishwe na wagarikishwe. Kila nguvu isiyoonekana tunaifichua kimwili, itaonekana kimwili. Kama kuna mnyama ndani ya nyumba, kama kuna ndege kajificha, kama kuna mdudu kajificha ambaye si mdudu wa kawaida, atadhihirika na atakufa, atadhihirika na atafurikwa. Kama kuna mtu mshirikina kaweka ushirikina kwenye maisha yake, kama kuna mtu mshirikina kaweka ushirikina kwenye biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo elimu yake, mahali anaposoma, kila ushirikina uliowekwa utadhihirika na utafurikishwa, utadhihirika na utafurikishwa kwenye kibanda alichonacho, kwenye hilo duka alionalo, kwenye kijiwe alichonacho. Akiweka maji haya yanageuka katika ulimwengu wa roho, yanakuwa ni mkondo wa maji, unakuwa ni mkondo wa mto, mto unaofurika. Wagarikishwe, wafurikishwe kama kipindi cha Nuhu, wagarikishwe, wafurikishwe kama kipindi cha Nuhu, wagarikishwe, wafurikishwe kama kipindi cha Nuhu, wagarikishwe, wafurikishwe kama kipindi cha Nuhu. In Jesus mighty name. Simama tuombe. Tuwekee andiko la Isaya.
Some wote 1 2 3. Sema, Baba, ninatuma utisho kwa kila nguvu ya giza inayofuatilia maisha yangu, biashara yangu, afya yangu, roho yangu. Utisho na uwapate. Ninachukua maji haya yaende kama mkondo wa mto tena unaofurika, ukawafurikishe maadui. Biblia inasema ndipo wataliogopa jina la Bwana. Now, naomba niweke version ya Kiingereza hapo nikuonyeshe kitu tofauti. Weka KJV. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy, kumbuka maji yanadili na nini? Enemies. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Kwamba Roho Mtakatifu yeye atainua viwango juu kinyume na huyo pepo, kinyume na huyo adui. Inua tena mkono, sema kwa jina la Yesu. Ewe adui, na kujia kwa maji haya ambayo ni ishara ya Roho Mtakatifu na pumzi ya Bwana iwakayo moto, ukafurikishwe kila eneo katika jina la Yesu. Amen. Shika maji hayo, fungua. Baba anapulizia pumzi ya uhai kwenye maji haya. Baba anapulizia pumzi ya uhai kwenye maji yaliyofunguliwa. Huo ni mkondo ufurikao wa maji unaopulizwa na pumzi ya uhai ya Bwana. Ninaomba itakapoenda mahali kokote, na tamka kwa imani ulionayo. Mungu, watu wanaishi na vitu vya ajabu. Tumeona katika madhabahu hii tukiomba maombi kama haya, hata kenge anatokea ndani ya nyumba, nyoka wa ajabu ambao hujawahi kuwaona, vitu vya ajabu. Watu wanapagawa na mapepo ndani ya nyumba, wanatamka kila kitu walichokifanya. Wachawi wana confess, watu wanakimbia maeneo ya biashara kwa sababu waliishi kwa kujificha. Gharika hii siwaache. Biblia inasema ni mafuriko. Kama mafuriko yanavyokuja yanasomba madaraja, kama mafuriko yanavyokuja yanasomba hadi mawe makubwa, yanasomba tope. Hakuna tope itakalobaki, hakuna jiwe itakalobaki, hakuna kizingiti kitakachobaki. Maji yanasomba hadi ukuta. Hakuna ukuta ambao ni ishara kizuizi kitabaki. Watasombwa na maji kwa jina la Yesu. In Jesus name. Amen. Funika. Na kubariki uingiapo na kubariki utokapo. Nao mikono ukifika nje, mengine funga, kayafanyie kazi mahali kokote. Ukitaka hata kupeleka kijijini kwenu peleka. Mambo makubwa yatatokea. Ukitaka kupeleka shambani peleka. Mambo makubwa yatatokea. Amani ya Kristo iwe nanyi. Shalom.